Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe katika makala ya ADRA na Jamii. Shirika hili limekuwa na miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa Afrika. Na mradi huu umekusanyisha wadau mbalimbali katika eneo la Antique Hotel wakiwa wanajadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto mbalimbali. Walimu wasimamizi wa clubs ambao walimu hao walikuwa walimu wa shule 5 kati ya shule 10 ambazo clubs hizo zipo. Walimu wa taaluma, lakini pia maafisa ustawi wilaya 3, yaani Morogoro mjini, Mvomero pamoja na Kilosa. Lakini pia maafisa wa elimu maalum pamoja na daktari wa ngozi, yaani dermatologist wa mkoa wa Morogoro. Lakini pia mwenyekiti mkoa wa Morogoro wa Tanzania Albinism Society, yaani TAS. Walimu hao wamekuwa na mengi ya kuzungumza, lakini pia wameleta mezani mipango kazi yao ambayo walikuwa wakiipanga.
Jamani, karibuni kwenye action plan ya shule ya msingi Mazinyungu. Tumeweza kubainisha kwamba tumeipanga ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Kwanza tumeona wazi kwamba tutaanza na awareness, kwa maana kwamba kutoa ufahamu kuhusu albinism au kuhusu albino, kutoa elimu kuhusu albino. Tutatembelea shule mbalimbali na tutatumia usafiri, na atakaohusika ni seti ya walimu wataalamu pamoja mwalimu wa taaluma DSO na DSW, na ile ni jambo ambalo litafanyika mwezi Septemba. Na kwa kuwa kutakuwa na usafiri wa kusafiri kuweza kuenda kutoa awareness, kuna gharama ambayo itatumika pale. Tumekadiria tunaweza tukatumia kama milioni 2 kulingana na mazingira yetu jinsi yalivyo. Na namba 2, tukaona wazi kwamba lack or shortage of SPF, kwa maana kwamba hapo kuna habari ya lotion, ambayo itahusika, ambayo sun screen lotion, ambayo partner wake ni TAS and SWOS. Responsible person ni SETI, TAS, DSO, DSW na ADRA. Na hili ni jambo ambalo litafanyika kwa mwezi Septemba hadi Novemba, kwa maana kwamba hii itagharimu kama milioni 4,725,000, kwa maana ya lotion hizi kila moja ni kama 105,000 kwa wanafunzi 15, ndio ikaja hiyo hapo, kwa maana kwamba kila mwanafunzi atapata tatu tatu. Na kipengele cha tatu kaja kwamba kutokuwa na mashati ya mikono mirefu pamoja na suruali. Tukaona wazi kwamba hii ni changamoto ambayo lazima tuanze nao, kwamba watoto wetu lazima wawe na mashati yenye mikono mirefu pamoja na kuvaa suruali. Na hili ni kwamba tunahitaji tuende zaidi kwamba hata wale wa kike waweze kuvaa suruali ili waweze kujikinga, na kama si kuvaa suruali basi sketi zao ziwe ndefu ziweze kufika hadi kwenye magoti. Na hapa kitahitajika fedha, na responsible pale ni special teacher pamoja mwalimu wa taaluma TASI ADRA, mwalimu mkuu. Na hili jambo litaenda Septemba hadi Oktoba na itagharimu kama 379,000. Na namba 4 ni ukosefu wa vifaa vya michezo. Hapa ni kununua vifaa vya michezo na kitakachohitajika ni fedha, na responsible ambao watahusika pale ni SETI, TASI, ADRA, NMB, DSE na mwalimu mkuu. Na maana kwamba hapa Tumeona wazi kwamba tukiwashirikisha NMB mara nyingi huwaga wanatusaidia. Kwa hiyo na ili hapa kwenye swala la michezo tukaona wazi kwamba kwa sababu ni wadau wetu tutaenda kuwashirikisha ili tuweze kuona ni namna gani wana uwezo wa kutusaidia. Na hiyo hapo itagharimu kama 300,000. Tukaja kwenye ukosefu wa miwani ya jua. Naona wazi kwamba tunanunua miwani ya jua, kitakachohitajika hapo ni fedha. Watakaohusika ni walimu wataalamu, mwalimu wa taaluma, ADRA, maafisa afya, afisa elimu, elimu maalum na mwalimu mkuu. Na hili ni jambo ambalo litaenda hadi Novemba na itagharimu kama 1,500,000. Tukaona wazi kwamba jumla ya fedha zote ambazo zinaweza zikahitajika hapo ni kama 8,904,000.
Lakini pia afisa elimu maalum amekuwa na ya kusema na pamoja na mpango kazi ambayo wako nayo.
Changamoto nyingi ambazo kama tutazifanyia kazi hakika zinaweza zikawa dawa katika changamoto tulizonazo. Makofi kwao. Sisi tumekuja na changamoto mbili tu. Tumechukua yale yote ambayo nafikiri mmewasilisha, tukaona kwamba tuyafanyie ufumbuzi. Na la kwanza ambalo limesemwa na kila kikundi kilichokuja kuwasilisha hapa, imeonekana kwamba ni kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu kwa jamii. Na kama tutatoa elimu kwa jamii, tunaweza tukawa tumepata dawa ya kutosha kabisa kwa changamoto zote hizi. Na kwa jamii tumegawanya katika maeneo makubwa matatu. Kuna shule pale shuleni pale, na kuna jamii, na pia kwa wazazi. Kwa wazazi. Kwa hiyo tukiwapa elimu vizuri hawa na walimu, tunapokwenda kwenye level ya shule tunamkuta mwalimu. Huyu mwalimu akiwa yuko vizuri pale, mzazi mwenye yule mtoto akawa yuko vizuri, jamii ikawa na uelewa mzuri, basi tunasema kwamba hapa tutakuwa tumepata mwarobaini wa changamoto zote tulizoziainisha. Nani sasa huyu anahusika kuweza kuwezesha hiki kitu? Tukasema kwamba kuna ndugu zetu hawa ADRA, makofi kwao. Kwanza wametukusanya hapa, wametuwezesha, sema kwamba wanaweza kuwa ni msaada mkubwa sana, lakini wako wadau wenza TASI, mko vizuri na mkienda vizuri pamoja na ADRA hapa, yote yanawezekana. Lakini kuna mdogo wenu anaitwa Standing Voice. Hawa pia wanaweza kuwa ni msaada mkubwa. Sasa nani aende? Hapo ndio changamoto. Tukasema hapa hawa maafisa elimu maalum hawa, maafisa ustawi wa jamii waende, na vituo vya kutolea huduma za afya hawa wakihusika, tunajua kabisa akienda huyo afisa elimu maalum yuko mwalimu pale, yuko sijui nani, ukienda huyo afisa ustawi wa jamii, kuna wadau wengi wengi hapa. Kumbuka kwamba bado dakika 1.5. Hapa ni kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 11, ni miezi mitatu. Tukifanya kazi vizuri tunaweza tukaondoa hii changamoto.
Sasa hapa kwenye makisio ya gharama ni pesa ndogo sana. Tukaona kwamba yakipatikana mafuta, maana gari tunaweza tukapata kule kwa mkurugenzi, lakini mafuta yakapatikana hapa ya kiasi kama cha shilingi milioni 2 kwa wilaya hizi tatu. Tukapata matangazo ya kuweza kubandika huko na huko. Tukapata vipeperushi tukawagawia huko, lakini hawa wanaokwenda huko lazima wapate chakula, wapate pesa, allowance. Kwa tukaona kwamba hili tatizo litakuwa kama sio kuisha, litakuwa limepungua sana. Hapo je? Hapo safi. Kwa hiyo tunatarajia kwenda jumla ya kata 99 kwa wilaya tatu. Tutakuwa tumemaliza hii kazi. Lakini tumekuja hapa kwenye changamoto namba 2 hapa, tumeangalia hao watoto kwani wako wangapi. Sasa kwa makisio ya haraka tumewapata kwenye wilaya zote tatu kama 200 hivi. 200. Wana changamoto gani hapa? Tumeona kwamba kuna hayo mafuta yanahitajika, lakini kuna miwani inahitajika, kofia hizo zinahitajika, na wenzetu wa TAS wamesema mkileta tu taarifa tunaweza tukatoa hivi vitu vyote mnavyo vihitaji. Lakini tunaamini kwamba hawaendi tu kuchota na kuleta huku, kuna gharama. Tukasema tusiache kuweka gharama hapo. Na hawa TASI wakishirikiana na ADRA na hawa Standing Voice, ninaamini wanaweza wakaweka vizuri na mipango ikakaa vizuri. Basi wawashirikishe tu hawa maafisa elimu maalum pamoja na maafisa ustawi wa jamii, namna ya kuweza kuwafikia hawa watu 200, na tuwape muda mwezi wa 9 upite, kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12. Ni pesa ndogo tu kama milioni 30 wanaweza wakasaidia mwaka mzima. Maana tumeambiwa kwamba akipata yale mafuta 4, kofia sijui ngapi zikipatikana pale, mwaka mzima mtoto anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo ukijumlisha kutoka huku juu mpaka chini hapa unapata ni milioni kama kiasi kidogo kabisa, kama milioni 37 na chenchi zinabaki.
Lakini pia daktari huyu wa masuala ya ngozi dermatologist amekuwa na haya machache ya kueleza.
Right and Inclusion to Children with Albinism Africa. Kitu ambacho tulianza nacho mwaka jana, tulikutana tena, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulikuwa pamoja na tukaenda tukafungua hizo klabu mashuleni, na sasa tulikuwa tunaleta mrejesho kwa pamoja. Kwa hiyo tumekuwa na walimu waliomo kwenye mradi, vitengo maalum, afisa elimu maalum pamoja na maafisa ustawi wa jamii kutoka wilaya tatu za mkoa wa Morogoro ambazo ni Manispaa, Kilosa na Mvomero. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na mambo ambayo tumeyafanya kuanzia jana na leo. Tumekumbushana uelewa juu ya ualbino, kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo wote ambao tumeshiriki humu mtaweza kwenda kuendeleza kuifikia jamii nyingine na watu waelewe kwamba ualbino unatokana na nini na ni kitu cha kawaida, ni hali ya kawaida kwa mwanadamu ambaye anaweza akaipata kutoka kwa wazazi wake wakiwa na vinasaba pande zote mbili. Kwa hiyo twende tukafanye kazi sasa, tuwapitie wale watoto wetu, tuwafundishe vizuri tuliojifunza, tufundishe jamii ili waweze kuelewa Na kukaa vizuri na wale watu wenye ualbino ili waweze kufikia malengo. Tuko na wadau wetu TAS na mdau wetu mkubwa ADRA, tunawashukuru sana, na neno lao kuu huwa ni saving humanity so that all may live as God intended. Kwa hiyo kitu ni kizuri, tumepata mirejesho mbalimbali, watoto wetu sasa hivi wanafaulu, wanapata division 1. Hilo ni jambo kwamba tunafanya kazi. ADRA tunawashukuru sana, kwa sababu watoto wangekuwa hawawezi kupata hizo elimu na kukaa vizuri, hata matokeo yao yasingekuwa mazuri. Tumepata wani za kutosha form 4, wani za form 6. Hiyo yote inaonyesha kwamba watoto na jamii wanauelewa. Kwa hiyo kazi niliyopewa ni moja tu. Hatuwezi kusema tunafunga, tunaahirisha mpaka tena tutakapokutana wakati mwingine kuipitia tena hii mipango kazi kuona je, imefikia wapi? Monitoring and evaluation. Asanteni.
Afisa miradi pia amekuwa na ya kueleza kuhusiana na kile ambacho wanafanya na baada ya hapo watafanya nini.
Niseme kwa sasa hivi tumefika kwenye tumemaliza hatua ile ya presentation kwenye ile mipango yetu ya kila shule, na baada ya hapa tunahitaji kutoka na mpango ambao ni mpango jumuishi ambao wenyewe utajumlisha sasa mipango yote ya shule zile tano ambazo tumekutanika tangia jana tuko hapa.
Lakini pia wadau mbalimbali wamekuwa na mengi ya kueleza mara tu baada ya tukio hili muhimu na adhimu sana.
Jina langu ni Kanju Al Hassani, ni mwalimu katika shule ya sekondari ya Kilosa. Leo hii nimekuwa ni mshiriki katika semina ambayo imeandaliwa na ADRA kushirikiana na TASI, na hii ni mara yangu ya pili kushiriki katika semina hii. Semina ya kwanza ilikuwa ni semina ambayo ilitupa vitu vingi vya kielimu juu ya watoto wenye ualbino na ambao tumeenda kuifanyia kazi katika maeneo yetu ya kazi. Katika vitu ambavyo tumefanya baada ya semina ya kwanza ni kuanzisha club ambayo inajumuisha elimu juu ya ualbino kwa wanafunzi wenye ualbino pamoja na wale wengine ambao hawana ualbino. Tumefanya mambo mengi katika club zetu, elimu tumetoa kwa kiasi kikubwa. Katika activities tumezifanya ni activities ambazo pia zinahusisha kazi za kimazingira ambazo tumewa include watoto hawa kwenye kazi za kimazingira kama vile kufanya kazi za bustani ambazo zinatoa ujumbe wa watoto wenye ualbino. Na leo tumeshiriki leo na pamoja kwa siku mbili tumeshiriki katika workshop hii ya kufanya evaluation pamoja na kuwa na work plan ambayo itatusaidia kusolve changamoto ambazo tulikuwa bado hatujazisolve. Katika workshop ya leo tumepeana challenges nyingi ambazo tunaenda kuzisolve baadaye, ikiwepo ni pamoja na kutoa elimu sasa pia kwa wafanyakazi ambao wanashughulikia watoto wenye ualbino katika maeneo ya shuleni. Lakini pia tuna issue za kuwa include watoto kwenye michezo, hasa michezo ambayo ionekane michezo yote watoto hawa wenye ualbino wanaweza kushiriki kazi hii ya mambo haya ya awareness. Kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa kushirikiana na ADRA pamoja na TAS, kwa sababu kwa kweli kwa sasa hivi issue za unyanyapaa pamoja na uelewa pia umeongezeka juu ya watoto wenye ualbino, lakini pia hata ufaulu umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tumekuwa na watoto ambao walikuwa na ualbino kidato cha 4 walikuwa ni watoto watatu kwa shule yetu, na watoto wote wamefaulu kwa kiwango cha 100%. Katika hao watatu, mmoja ni division 1, wawili ni division 2. Lakini kwa kidato cha 6 tulikuwa na watoto pia wawili wenye ualbino ambao wote pia wamepata division 1. Kwa hiyo tunaomba sana ADRA na pamoja na TAS pamoja na wadau wengine waendelee kutushika mkono ili tuweze kuwafanya hawa watoto kuwa sehemu ya ushiriki wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo hayo ni machache tu ambao kwa yale ambayo tumeyafanya. Karibuni sana Kilosa Sekondari, asanteni sana ADRA pamoja na TAS.
Kwa majina naitwa Mwalimu Trifonia Paulo Kwai, ni mwalimu katika shule ya msingi Kihonda, ni mwalimu ninayesimamia klabu ya AAC, yani klabu inayohusiana na masuala ya watu wenye ualbino. Shuleni kwangu kuna watoto wenye ualbino watatu na tunawasaidia katika njia mbalimbali kuweza kuwa na mazingira mazuri katika shule, na pia vile vile tumekuwa hapa kwa muda wa siku mbili kuweza kupata maelekezo, madokezo ya jinsi ambavyo yanaweza kutusaidia jinsi ya kuendesha klabu tuwapo shuleni. Tunashukuru sana ADRA na pia vile vile TAS Kwa ushirikiano wao ambao unatusaidia sisi walimu kuweza kujua jinsi ya kufanya kazi katika klabu hizo. Asante.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mgeni Gerard Musa, ni afisa elimu maalum Manispaa ya Morogoro. Tumepata mafunzo ya siku mbili kutoka kwa wadau ADRA wakishirikiana na wadau mwenza TASI. Tumeweza kujifunza namna mbalimbali za hali ya albino zinavyoweza kutokea na changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo watu wenye ualbino na kupanga mpango mkakati wa kuweza kutatua changamoto hizo kwa kushirikiana na wadau na kwa kushirikiana na wadau na watu wa ustawi wa jamii pamoja na maafisa elimu maalum kuweza kutatua changamoto hizo. Lakini pia tumeweka action plan ya kuweza kutatua changamoto hizo ambazo tutaweza kuzifanyia kazi kwa muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi wa Septemba hadi mwezi Novemba. Tunawashukuru sana wadau kwa jinsi wanavyoweza kujitoa katika kuchangia watu wenye ulemavu, katika kuchangia watu wenye ulemavu kuchangia watu wenye ulemavu wa albino katika kuwasupport kwenye elimu, kwenye afya, pia kuwawezesha walezi na wazazi kuweza kujikwamua kiuchumi ili kuweza kusaidia familia zao.
Tumeweza kuweka mipango kazi ya kuja nayo na kuifanyia kazi kwa kipindi cha miezi mitatu inayokuja ili kuweza kuweka sawa zile club zote ambazo zilikuwa zimefunguliwa mashuleni ziendelee na watoto wale wawe vizuri kabisa.
Na sasa afisa mradi huu wa Afrika amekuwa na ya kuelezea kuhusiana na mradi, lakini amekuwa na kuelezea kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo ADRA inakuwa ikifanya kushirikiana na wadau mbalimbali. Huyu hapa afisa mradi wa Afrika.
Naitwa Sabato Airo, ni msimamizi wa mradi huu wa ADRA hapa Morogoro. Na kama ilivyo kawaida, ADRA tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kuitumikia jamii, kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuitumikia jamii ili watu waweze kuishi kama Mungu alivyokusudia. Na sasa kupitia mradi huu wa Afrika unayojumuisha mikoa miwili, Morogoro pamoja na Dodoma, lakini kwa upande wa Morogoro ni kwa wilaya tatu, wilaya ya Kilosa, Mvomero pamoja na Morogoro Manispaa. Tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kusaidia wenzetu wenye ualbino kupitia changamoto mbalimbali wanazozipitia, na tumejikita zaidi katika kuwasaidia watoto ambao wako mashuleni. Na tunafanya kwa namna gani hizi shughuli za kuwasaidia watoto? Tunafanya kupitia mashule waliopo ili kuwajengea mazingira mazuri waweze kupata elimu bora kulingana na maeneo waliopo, lakini pia ukilinganisha hata na wenzao ambao hawana ualbino kwa jinsi ambavyo wanaishi nao pale, wote waweze kuwa sawa. Sasa kupitia mradi huu tumeweza kufikia hizi wilaya tatu na tumeweza kufanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwapatia bima za afya hawa watoto ambao wana ualbino, lakini tumewawezesha pia wazazi wao kupata pesa ambao ni ruzuku itakayoweza kuwasaidia kuendesha biashara zao ili zile bima za afya zinapoisha mwaka mmoja waweze kupata muda wa kuzihuisha tena ili wale watoto waendelee kupata huduma ya afya. Kwa hiyo kwa mwaka wa kwanza tuliwapatia hizi bima za afya ambazo tulikuwa tumezilipia, tumezigharamia, na sasa wakati wa kuzihuisha wazazi ambao tumewapatia ruzuku hii wanaweza kuitumia na kuendesha shughuli za kibiashara na kuweza kuzalisha ili waweze kupata uwezo wa kuhuisha hizi kadi za afya. Katika siku ya leo tunahitimisha warsha ya siku mbili iliyokuwa ikishughulika zaidi kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa vijana wenye ualbino katika maeneo ya shule. Na tulichokuwa tunafanya ni kuangalia au kuibua zile changamoto ambazo zinaonekana kama ni ngumu zaidi ili tuone jinsi gani tunaweza tukazitatua. Sasa katika shule tunazofanya nazo kazi, tumeanza na shule tano. Tumekuwa na walimu ambao wanahudumia zile tunaita school clubs ambazo ndio zinafanya kuadvocate kwa ajili ya masuala ya ualbino katika mashule ambao tunafanya nayo kazi. Lakini pia tumekuwa na walimu wa taaluma ambao pia ndio wanahusika zaidi na taaluma za watoto hawa pale mashuleni. Kwa tumekuwa nao pia maafisa elimu maalum wa wilaya za Mvomero, wilaya ya Kilosa pamoja na Morogoro Manispaa. Lakini pia tumekuwa na maafisa ustawi wa jamii pia kutoka katika hizi wilaya tatu. Tumekuwa pia na mwakilishi wa TAS ambao ndio msimamizi mkuu wa watu wenye ualbino kwa mkoa wa Morogoro. Na warsha hii kama nilivyosema ilikuwa inalenga katika kuona ni jinsi gani tunaweza tukaja na mpango kazi unaweza kuwasaidia hawa vijana mashuleni. Na kwa kweli tumefanya vizuri, na hasa pale ambapo daktari ambaye ni daktari wa masuala ya ngozi kwa mkoa wa Morogoro, Dr. Jane, ameweza kutuelekeza na kuelekeza washiriki wote jinsi ambavyo swala zima la ualbino inapatikana na kuonesha kwamba ualbino si kwa binadamu tu, lakini hata viumbe vingine pia vina ualbino. Tumeweza kuona katika warsha hii kwamba kuna samaki ambao wana ualbino, kuna mimea yenye ualbino, kuna wanyama wenye ualbino. Kwa hiyo ualbino sio kwa binadamu tu, na ni kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa mtu yoyote. Unaweza ukawa unafikiri kwamba hauna ualbino, lakini kumbe ni wewe ni miongoni mwa wale watu wenye zile 50% zenye ualbino. Ni vile tu haujapata mwenzako ambaye mkichanganya zile jinsi zenu zikawa 50-50 mkapata mtoto mwenye ualbino. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, na mwisho wa siku leo tumekuja na mpango kazi ambao utatusaidia. Tumeona changamoto mbalimbali, na mpango kazi huu utatupa mwongozo mzuri sana. Tumeona watoto bado wana changamoto za vitu vya kujikinga kama nguo kule shuleni, hawana miwani za kuzuia mionzi ya jua, hawana miwani za kusomea. Lakini pia tumeona ni jinsi gani ambavyo watoto hawashirikishwi katika vitu mbalimbali, hawashirikishwi katika masuala ya michezo, kwa kuamini tu kwamba baadhi hawawezi kufanya shughuli za michezo. Lakini kwa kupitia warsha hii washiriki wameelekezwa na kuambiwa kwamba watoto hawa wanapaswa kushirikishwa katika shughuli zingine ambazo zinaweza zikawasaidia wenyewe pia kujikwamua kiuchumi hata watakapokuwa wamemaliza shule. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni hilo, na mpango kazi huu tutaanza kutekeleza kuanzia mwezi huu wa 9, ambao utakuwa ni mwongozo mkubwa wa kutekeleza shughuli hizi kupitia mashuleni. Tutaweza pia kama shirika tutaweza kusaidia mipango kazi katika utekelezaji wake, kwamba kila mpango kazi ulioletwa na shule tutaangalia na ile bajeti ambayo wameionyesha, tutasaidia kwa jinsi ambavyo Mungu atatusaidia na kuona ni jinsi gani tunawasupport ili waweze kutekeleza ile mipango yao na waweze kuwasaidia watoto waweze kuwa katika hali nzuri, hasa wanapo katika shughuli zao za kielimu. Na kama tulivyopata shuhuda mbalimbali hapa ni kwamba hata ufaulu umeongezeka baada ya ADRA kuendesha hizi shughuli za awareness katika mashule hayo, kwa sababu mtoto asipokuwa na utulivu shuleni, asipokuwa na watu wanaompenda, watu wanaomzunguka, akiwa anapata usumbufu, hata elimu yake haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo kupitia shughuli hizi za ADRA tumeona ufaulu wa watoto umeongezeka, lakini vile vile tumeona watoto wameweza kuripoti jinsi ambavyo wameanza kupendwa na wenzao mashuleni, lakini wenzao wanapatia ushirikiano mzuri hasa katika shughuli wanazofanya, katika michezo, wanapokuwa darasani wanashirikiana nao vizuri. Hiyo imetutia moyo. Kwa hiyo tunaomba kwamba tunapoendelea kuihudumia jamii, hata wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, hebu jaribu kuendelea kutoa elimu kwa watu wengine na kueleza kwamba masuala ya ualbino ni Jambo ambalo ni la kawaida katika dunia sasa na linapata mtu yoyote. Kwa hiyo tusiweze kuwanyanyapaa, tuweze kuwachukulia kama binadamu wengine, na mwisho wa siku wote tu viumbe wa Mungu na Mungu ametuweka hapa duniani kwa makusudi yake. Asanteni sana.